Hypertension. Shinikizo la damu hypertension ni hali ya kuwa na presha ya damu, shinikizo la damu juu kuliko kiwango cha kawaida. Shinikizo la damu linapimwa kwa kutumia vipimo viwili. Systolic pressure, hii ni presha wakati moyo unaposukuma damu kwenda kwenye mwili na inachukuliwa kuwa kipimo cha juu. Diastolic pressure, hii ni presha wakati moyo unapokuwa umepumzika kati ya mapigo na inachukuliwa kuwa kipimo cha chini. Kiwango cha kawaida cha shinikizo la damu ni 120/80 mm. Shinikizo la damu linapokuwa juu ya 130/80 mm, linaweza kusemwa kuwa ni hypertension. Aina za shinikizo la damu hypertension. Hypertension ya hatua ya moja, systolic kati ya 130 ondoa 139 mm au diastolic kati ya 80 ondoa 89 mm. Hypertension ya hatua ya mbili, systolic 140 mm au zaidi au diastolic 90 mm au zaidi. Shinikizo la damu la juu, crisis, systolic 180 mm au zaidi au diastolic 120 mm au zaidi. Hii ni hali ya dharura na inahitaji matibabu ya haraka. Sababu za shinikizo la damu hypertension. Uzee. Watu wanaozidi umri wa miaka 60 wana hatari kubwa ya kupata shinikizo la damu. Historia ya familia. Kama kuna mtu wa familia anayeumwa na shinikizo la damu, hatari ya kupata hali hii huongezeka. Uzito kupita kiasi, obesity. Watu wenye uzito mkubwa wana uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo la damu. Kutofanya mazoezi. Watu wasiofanya mazoezi mara kwa mara wana hatari kubwa ya shinikizo la damu. Uvutaji sigara. Kuvuta sigara kunaongeza hatari ya shinikizo la damu. Unywaji wa pombe kupita kiasi. Pombe nyingi inaweza kuongeza shinikizo la damu. Msongo wa mawazo, stress. Msongo wa mawazo unaoendelea unaweza kuchangia kwenye kupanda kwa shinikizo la damu. Kizunguzungu, kupumua kwa shida, kuona ukungu kwenye macho, uchovu mkubwa, mafuta kwenye miguu. Jinsi ya kupunguza na kudhibiti shinikizo la damu. Kufanya mazoezi. Mazoezi ya kawaida kama kutembea, kuogelea au kukimbia yanaweza kusaidia kupunguza shinikizo la damu. Kula vyakula vyenye afya. Punguza ulaji wa chumvi, sukari na mafuta na zingatia kula mboga, matunda na vyakula vyenye virutubisho vya muhimu. Kupunguza uzito. Kupunguza uzito kunaweza kusaidia kupunguza shinikizo la damu. Kuepuka pombe na sigara. Punguza au acha kabisa matumizi ya pombe na sigara. Kupunguza msongo wa mawazo. Kutumia mbinu za kupumzika au kutafakari kunaweza kusaidia kupunguza shinikizo la damu. Matibabu ya dawa.
Daktari anaweza kuandika dawa za shinikizo la damu kama vile diuretics, beta blockers, ACE inhibitors au calcium channel blockers. Kwa kifupi, shinikizo la damu ni hali ya kutokuwa na usawa katika mfumo wa moyo na mishipa na inahitaji uangalizi wa kitaalamu ili kudhibitiwa. Ni muhimu kufanya vipimo vya shinikizo la damu mara kwa mara, hasa kama una